Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance?
Kwa majina naitwa Experience Mchanila, ni afisa bima kutoka NIC Insurance ambayo wengi tumezoea kuita kwamba ni bima, amini shirika la bima la taifa. Na kama unavyofahamu sasa hivi ni msimu wa 88 ambayo inafanyika hapa mjini Dodoma, na NIC Insurance tayari imeshawasili katika viunga vya viwanja vya 88 kwa ajili ya kutoa huduma za kibima. Natoa fursa hii kwa wananchi wote kuweza kutembelea banda letu kupata fursa mbalimbali ambazo zipo hapa za kibima. Tuna bima aina mbalimbali na zote hizi ni lengo la kumfikishia mkulima au mwananchi kuweza kupata huduma ya bima. Na siku ya leo rasmi nitapenda nizungumzie aina ya bima ambayo tumeweza kuiwasilisha kwenu ambayo ni bima ya kilimo. Kwa hiyo kwa muktadha huo unaona kwamba kilimo ni sekta nyeti ambayo lazima tuilinde. Kwa hiyo NIC Insurance imekuja na bima mkakati ambayo ni bima sahihi kabisa kwa ajili ya kulinda majanga yote ambayo yanaikumba kilimo, ambayo yanaweza kuifanya kilimo kisiwe endelevu. Kwa hiyo NIC Insurance ilikaa chini na kuweza kubaini matatizo au changamoto ambazo mkulima anaweza kukumbana nazo wakati anapofanya kilimo chake. Changamoto hizo ni kama ukame, mafuriko, wadudu na wanyama waharibifu, kimbunga, moto. Vyote hivyo ukitizama kwa uwanja mpana vinaathiri uzalishaji wa kilimo, kumfanya mkulima ashindwe kufanya kilimo chenye tija na chenye faida. Kwa hiyo NIC Insurance, ukikata bima na NIC Insurance unapata uhakika wa kinga dhidi ya majanga haya ambayo nimeweza kuyataja awali, na kuhakikishia kwamba fedha ambayo umeiwekeza katika kilimo chako, hiyo fedha inakuwa imelindwa, mazao yako yamelindwa, na hivyo kukuhakikishia kwamba unapata mavuno yaliyo sahihi, unafanya kilimo chenye ufasaha na kupata faida. Hivyo basi, karibu sana katika banda letu uweze kupata bima ya kilimo, ufanye kilimo cha kisasa, ufanye kilimo chenye faida, kilimo chenye ufanisi. Sisi ndio bima, sisi ndio NIC Insurance. Karibu tukudumie.
NIC Insurance, sisi ndiyo bima.